Romy Jones ameamua kuwatolea uvivu baadhi ya watu ambao pengine walikuwa wanamchukulia poa ama kumponda sana Diamond zamani, na leo hii wamekuwa ni watu ambao wanaomba msaada kutoka kwake. Sasa ameiandika hii kupitia peji yake ya Instagram kwamba kuna baadhi ya ndugu marafiki walimdharau sana na kumkebei mdogo wangu Nasib. Hakuna aliyeamini katika ndoto yake. Leo ndio hao mstari wa mbele kuomba msaada. Tupendane na tuthaminiane hata kama hatuna mbele wala nyuma. Akaweka emoji ya kopa. So hii ni message ama ujumbe ambao Romy Jones anauandika kwa maisha ambayo yeye mwenyewe ameyashuhudia, baadhi ya watu ambao pengine, na hapa ametaja ndugu na marafiki ambao walikuwa wanamkebehi Diamond, kumuona kama pengine atafanikiwa, na hao hao leo hii wamekuwa mstari wa mbele kumuomba awasaidie. So hapa ni kama anashauri pia watu wengine waache mambo ya kuwadharau watu ambao hawana kitu. Usimchukulie poa mtu yoyote yule, kwa sababu huwezi kujua kesho atakuwa nani ama kesho atakufaa vipi, au sio? So haya ni maneno ambayo Romy Jones ameamua kuyashare kutokana na aliyoyashuhudia yeye mwenyewe kipindi hicho ambacho pengine Diamond Platnumz alikuwa bado hajafanikiwa hivi alivyo sasa hivi. Wengi sana walimponda, kumkebehi, na hapa amewataja ndugu na marafiki. Lakini sasa hivi Diamond huyu sio Diamond wa miaka kadhaa nyuma iliyopita, ambaye leo hii tunamzungumza kama CEO, msanii aliyefanikiwa zaidi kutokea hapa Tanzania, na mambo mengine mengi sana ambayo kiukweli anayo. Ameajiri kila kitu kiukweli, amefanikiwa kwa kiasi ambacho kimetosha kuinspire watu wengine ambao wanaamini kupitia ndoto zao kwamba siku moja wanaweza kuwa watu fulani na wa muhimu sana kwenye jamii. So Diamond Platnumz ambaye alianza kwenye maisha ya kawaida kabisa ya kimaskini, leo hii amefika katika level hii kubwa kabisa ambayo ana uwezo wa kusaidia na kubeba watu wengine nyuma yake. Ni jambo ambalo kwa kweli sio rahisi sana. So hapa Romy anajaribu tu kutuma hii message na kuwakumbusha wengine pia. Yeye ameyashuhudia haya yakitokea kwa mdogo wake Diamond Platnumz. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.